Wacha tuangalie Yesu alienda nyumba gani ya ibada ndo umfuate, si ni kweli? Mpe asome Luka.
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti huyo Yesu, na huko ndo mahali Yesu.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na ilipofika siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi
sinagogi,
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mwokozi.
Mpe.
Hiyo ni uongo ama ukweli?
Sasa wewe ndio umesema.
Hapana, si ndio wali abi niko kurutia manini vile ulikuwa unaongea, vile unafundisha kwa maandiko katika Biblia, sio kwa Qur'ani.
Ndio. Ehe. Ndio. So wewe pia unaamini kwamba Yesu katumwa na Mungu?
Mimi naamini Yesu ni mtume wa Mungu na Mwokozi.
Oh, katumwa na Mungu. Safi.
Ndio.
Wokozi nakuja.
Hakuna shida.
Tunaamini pia unaamini kwamba Yesu katumwa na Mungu, sawa?
Ndio.
So kumbe kuna Mungu aliyemtuma Yesu.
Ndio. Kabisa.
Yesu anakuwa mtume wa Mungu na kuna Mungu aliyemtuma Yesu.
Ndio. Iko kweli.
Asante.
Sana.
Sasa mbona imani ni ya Kiislamu sio Muislamu?
Sasa tunataka tujue, kwa vile nilipofika hapa siku ya kwanza niliuliza swali yangu nikasema, Mungu alitaka watu wasimamishe imani ya ukweli ama dini ya ukweli. Tukasoma Qur'ani. Mungu alichagua nini manabii nne wasimamize dini ya ukweli.
Aha.
Nikasema au huyu Noa, Ibrahimu na Musa na Isa walisimamisha dini gani?
Asante. Ndio swali sasa.
Sasa
Ndio swali ama ni maelezo?
niliuliza swali hiyo, hakuna.
Ulijibiwa? Haujajibiwa? Na oh, sasa una hiyo ndio swali umeuliza.
Si ndio? Sasa tunataka imani ya ukweli.
Haya. Mpe 71:26 Qur'ani.
Na moja
Ndio, fanya haraka nishuke, mwalimu wangu ashafika.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Naam.
71 26.
26. Aha.
Na Nuhu akazidi kusema,
Naam. Hebu mpe kwanza. Wa kwanza uliotangulia kumtamka kwa mdomo wake alikuwa nani?
Ilikuwa Noa.
Haya, mpe.
Na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu, usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri.
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Safi. Safi.
Hakika ukiwaacha watapoteza watu wako waliotengenea, wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Safi.
Mola wangu, nighufurie mimi na wazee wangu
Ndiyo. Mpe. Nuhu anaomba Mungu amsamehe yeye na wazee wake. Sawa?
Sawa.
aliyeingia nyumbani mwangu
Mpe. Na kila aliingia kwenye compound ya nani?
Ya Noa.
Mpe.
hali ya kuwa
Yeye. Yeye.
hali ya kuwa ni Muislamu.
Yeye. Mpe. Kumbe walioingia kwa Nuhu wote walikuwa dini gani?
Sijui hiyo ni Qur'ani imeongea, lakini
Qurani imeongea, lakini kotini unakuwa ushafungwa.
swali yangu,
Subiri. Mimi imani yangu iko ndani ya Biblia ama iko ndani ya Qurani?
Okay, tunataka kuelewa kwa sababu bado tuko kwa Qur'ani.
Tutaelewa. Ndio, sasa ndio nauliza, imani yangu iko ndani ya Qurani ama iko ndani ya Biblia?
Sasa mimi bado nauliza kwa hapo hapo, tunataka tuende kama nataka kuelewa ukweli.
Haya, sasa huyu wa kwanza umemtaja Nuhu, tumempata yeye na walioingia nyumbani kwake na kaumu yake walikuwa dini gani?
Si ndio Qur'ani imesema hivi
Qurani imesema walikuwa dini gani?
ati Uislamu.
Watu Waislamu. Mpe.
Sasa
Mpe saa 1, saa 11. 10:84 Qurani.
10 84 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
84. Ndio. Ehe.
Na Musa akasema,
Mpe. Musa namjua?
Ndio.
Haya, mpe endelee.
Na Musa akasema, enyi kaumi yangu, ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Safi. Ndio. Safi. Ndio. Kama nini? Mpe. Brother, Musa anasema kama kweli nyinyi mnaamini Mwenyezi Mungu, mtegemeni yeye kama nyinyi ni nini?
Ni Waislamu.
So kaumi ya Musa pamoja na Musa kwa mujibu wa Qur'ani inasema walikuwa dini gani?
Hiyo Qur'ani iko kusema ni Uislamu.
Qur'ani inasema mpe huyo.
22:78 Qur'ani
22 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
78. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yeye amekuchagueni muwe ume ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini hii.
Safi. Safi.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ndiyo. Nani? Mpe. Brother, Qur'ani inasema kutuambia sisi kama Waislamu tupiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Sawa?
Niko kusikia vile nasema.
Huko kusikia tu ndio unasikia, lakini ndio kuelewa bado.
Bado.
Kusikia ndio nasikia, lakini kuelewa ndio tatizo. Sasa tunaendelea. Mungu anasema hii dini ni mila ya baba yenu nani?
Ibrahim.
Kumbe hii mila na hii dini hii dini ni ya mila ya baba yetu nani?
Ibrahim.
Ambaye ni dini gani?
Ile Qur'an imesema
Qur'ani imesema ni dini gani?
Ndio tunataka ukweli.
Ndio tunataka, lakini dini gani kwanza hiyo?
Okay, unajua vile umeniwacha iko hivi.
Kidogo tu ndakupatia nafasi ya kuongea.
Sawa.
Imetuambia tupiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndio.
Kwa maana Mwenyezi Mungu hakuweka mambo mazito katika dini hii, naye ndio mila ya baba yetu nani?
Si ndio Ibrahim.
Ndio mila ya baba yetu nani?
Ibrahim.
Mpamaliza.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu vitabu vya zamani huko.
Ndio tangu katika Mpe. Kumbe Mwenyezi Mungu alituita Waislamu tangu zamani katika vitabu.
Hapo ndio niko, Ndio nimelala hapo.
Hapo ndio uko. Safi. Sasa Sasa kwa hiyo vitabu vya kale natoa maandiko mawili na shuka mpe.
Kwa vitabu hiyo. Tupate ujumbe.
Matendo ya Mitume 15:21.
Matendo ya Mitume 15:21 inasema kama ilivyoandikwa.
ya Mitume 15:21. Ndio. Mwalimu changamka, si vizuri.
25 sisi 15:21 inasema kama ilivyoandikwa.
15:21. Ndio.
Kwa maana tangu zamani za kale
Safi. Mpe. Nani huyo?
Musa.
Mpe.
Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji husomwa kila Sabato
Ndio. Safi. Mpe. Musa ana watu wake wanahubiriwa kila mji siku gani?
Siku ya Sabato.
Mpe.
katika masinagogi.
Nini? Mpe. Kumbe Musa alikuwa anahubiria watu wake kila mji katika nyumba inaitwaje?
Masinagogi.
Mpe. Ini 23 Mathayo.
4 23 Mathayo 4:23.
23 Mathayo. Ndio. Ndio.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote.
Andisha na 2.
22.
Safi.
Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata.
Safi. Safi.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao.
Ndio. Safi. Katika nini? Mpe. Brother, Yesu siku zote alikuwa anazunguka katika Galilaya akifundisha kwa nyumba inaitwaje?
Masinagogi.
Na Musa akafundisha kwenye nyumba inaitwa nini?
Ni Qur'ani niko Biblia.
Ni Biblia hiyo sasa. Biblia hiyo sasa.
Ndio.
Biblia hiyo. Musa anao watu wake anahubiria kila siku ya Sabato kwenye nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Na Yesu amezunguka katika Galilaya yote akifundisha wapi?
Sinagogi.
Unaamini Biblia mwanakataa?
Mimi sijawahi kukataa.
Hujaikataa. Mpe sasa tumalize. Mwalimu fungua sasa, tumalize mchezo.
Sinagogi, sinagogi, msikiti, msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Anashtuka huyo. Anashtuka mwalimu.
Sinagogi, sinagogi, msikiti, msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Ndio. We mpe. Brother, kumbe sinagogi ni msikiti wa watu gani?
Dhankan ku aadi dadka dhanka waa lagu aadiyaa kaamirada waa lala saaray. Saas ma wareeji si fiican kuu
Anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili mpya. Brother, Musa amefundisha kwa nyumba inaitwaje?
Ndio. Tutafika huko.
Musa kwa mujibu wa Biblia amefundisha kwa nyumba inaitwaje?
Ati sinagogi.
Si hadi sinagogi.
Aha.
Na Yesu kafundisha wapi?
Ni sinagogi.
Sinagogi.
Ndio.
Kwa mujibu wa Biblia sinagogi ni nini? Sijakuita.
Wapi hapo?
Wapi hapo? Wapi hapo? Wapi hapo sasa? Sasa tukianza kusoma tunafika ni wapi hapo?
Mwalimu, mwalimu hakuwa anaona.
Hapo anaona amevaa macho nne, ndio ajisomee mwenyewe, mpe asome
Sasa amevaa macho nne. Naam, ajisomee mwenyewe alafu pokea.
Wewe soma.
hapo mpaka Roho Mtakatifu ashuke. Mwalimu, mwalimu hapo mwambie aite Roho Mtakatifu kwanza.
Sinagogi. Naam. Roho Mtakatifu.
Hapo kunahitaji Roho Mtakatifu. Soma.
Sinagogi, msikiti, msikiti Wayahudi.
Ndio. Wa nini? Wa nini? Mpe. Brother, tunapata msinagogi maana yake ni msikiti. Watu gani?
Okay, tuende
Tunaenda.
tuko kuenda.
Tunaenda. Ndio tuko tunaenda.
Sasa okay, unajua nili tangu nyuma umeniwacha.
Tangu nyuma sijakuacha.
Nilitaka nikufuate vizuri.
Tulikuwa tunaenda pamoja.
Tulikuwa tunaenda pamoja.
Safi. Sasa ngoja kwanza. Mchungaji, kuna mahali hujanielewa. Kuna mahali hujanielewa.
Si ndio? Ndio.
Tumepata sinagogi, Musa kaingia, sawa?
Ndio.
Safi. Tukapata sinagogi, Yesu kaingia, sawa?
Ndio sasa nataka kuuliza.
Ngoja kusubiri.
Maliza nikuulize.
Namaliza.
Ndio.
Tunapata sinagogi, Musa kaingia, kweli si kweli? Kwa mujibu wa Biblia.
Hapo ndio tauliza swali.
Ngoja kidogo kabla hujaniuliza, si nimetoa andiko Musa anaye watu wake ahubirio kila juma, kila Sabato wapi?
Sinagogi.
Sinagogi.
Ndio.
Na Yesu akazunguka katika Galilaya yote akifundisha wapi?
Kwa sinagogi.
So tunapata masinagogi Musa na Yesu waingaingia ndani, sawa?
Twende.
Sawa si sawa?
Ni sawa, twende.
Ni sawa, ni sawa. Kumbe hili sinagogi maana yake ni nini?
Namaanisha msikiti.
Maana yake ni msikiti. Sasa shida mahali imebakia, anatafuta wapi Uislamu peke yake? Mpe mwalimu, mpe mwalimu. Mwalimu, hebu nifungulie Kutoka 3, nipigie mchuzi, nenda namba 6 moja kwa moja.
Kutoka.
Hii African Bible. Yaani msikiti ameshapata, anaona hii ni mpya. Sasa alichobakisha ni kuona Uislamu wapi umetaja katika Biblia. Sasa tunakupa Kutoka mwalimu 3 mchuzi wake, nenda 6 moja kwa moja.
Kutoka. Kwa Waislamu, kwa Waislamu,
Ati nini? Hebu anzia 5.
vua viatu.
Endelea.
Tendo hili linaeleza utukufu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
Safi. Safi.
Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu sisi wote ni wadhambi.
Ndio. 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 Ndio.
Hali hiyo ilikuwa pia maangamuzi ya Isaia.
Safi.
Kwa Waislamu,
Mpe. Kwa watu gani?
Okay, ndugu, tunataka tuelewe.
Ngoja. Ngoja. Kwa watu gani?
Somako hii naye pia.
Somako hii. Hii somako hii tutaisoma tu. Kwa watu gani mpe?
Tunataka kuelewa.
Tunataka tutasoma.
Tusome version zote tuhakikishe ukweli.
Si kwanza tu, si tumalize hii alafu tusome hii ingine.
Kwa sababu
Wacha tumalize hii alafu tusome hiyo. Kwa watu gani kwanza? Pale si tumepata Wayahudi. Kwenye Biblia kule si tumepata Wayahudi.
unajua inataka ukweli.
Sijui. Inataka ukweli.
Tusome version zote tuelewe ukweli.
Sio kama ndio.
Twende pole pole.
Tunaenda polepole.
Kwa sababu mambo ya Mungu si ya mchezo.
Ni makubwa. Asanti.
Ndio tunakuomba, tumekuja hapa.
Sasa subiri, sasa subiri. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ndio.
Biblia imesema kwa watu gani kwanza?
Wacha tusome nini sote. Tupate ukweli.
Mwalimu, hebu mparudie basi, mparudie.
Yaani tangu jana wanakataa kitabu chao.
Mwalimu soma hapo hapo.
Vua viatu.
Mwalimu, Yaani nyinyi mnaona watu warakine tandika hapa kila siku ngoto inakula ngoto.
Naam.
Yaani ufikiria mimi school fees pia inaumanga sometime. Hakuna haja ya kutoa ng'ombe kwenda kusomesha ingine. Soma mwalimu.
Hapa hakuna yenye unatafuta.
Mwalimu soma.
Hali hiyo ilikuwa pia maangamizi ya Isaia kwa Waislamu.
Hali hiyo ndiyo safi. Mpe. Kwa watu gani?
Ndugu, tunataka ukweli.
Kwa watu gani?
Enye, okay, tunataka ukweli.
Tunataka ukweli. Kwa watu gani kwanza? Sema hao watu kwanza. Biblia imetaja watu gani?
Hiyo sio dini, hata dini ukiangalia
Subiri wewe. Kwa watu gani?
ima nini wameshaweka tafsiri zao hapa, sio hapa nini maandiko yenyewe.
Ngoja. Kwani subiri.
Ndio sasa tunataka
Kwani walio tafsiri walikosea?
okay, maswali yangu si ndio
Brother, mchungaji, ukisoma Yakobo 1:16 nasema, ndugu watakatifu wanaoshiriki katika mwito wa mbinguni, kila mmoja awe mwepesi wa kusikia lakini asiwe mwepesi wa kuzungumza. Narudia tena, walioandika Biblia walikosea?
iko wengine wamekosea.
Wengi watu gani? Wagani walikosea?
Sasa ndio tunataka kulinganisha fashion zote ndio tuelewe ukweli.
Asante.
Sasa iko hivi,
Lakini hao walioandika Biblia wamesema watu gani?
unajua ndugu,
Yaani unaogopa kusema Waislamu kanisa mzima itasilimu?
sijawahi kukataa.
Watu gani basi kama hujaikataa ni watu gani hao?
Iko hivi, mimi nataka kulinganisha version zote,
Brother, hawa ni watu gani? Hebu ni basi sawa, nataka tumalize hii fashion. Tutasoma fashion. Mwalimu Abdullahi, hizo fashion zote siweke hapo kwenye meza. Siweke zote.
si ndio?
Usifunike. Wewe hii African Bible iwache. Fashion zote ziweke hapo mahali penye huko, kaka nazo karibu.
Kama natoa point moja
Tunataka tusome fashion moja baada ya nyingine na tunaulizana swali, tunajibiana, sawa?
hakuna shida, ndio sawa.
Sawa. Kwa mujibu wa Biblia imesema kwa watu gani?
Haya hapa nini African Bible inasema hivyo katika Uislamu, sio lakini tunataka watuachie.
Inasemaje? Kwa Waislamu. So kumbe Waislamu wametajwa kwenye Biblia, sawa si sawa?
Ndio sasa tunataka ukweli, iko version zote.
Haya. Sawa, nafikiri mpaka hapo aliyenielewa amenielewa. Aliyetaka elimu bora amepata, lakini aliyetaka bora elimu atapata hasara.
Sasa swali yangu tunaanza polepole.
Swali lako sasa. Tunaenda pole pole.
Vile ulianza vizuri, ukafundisha ukasema, mimi ndiye niliuliza nini mitume ine ilikuwa Noa na Ibrahimu na Musa na Isa.
Sawa. Uliza swali sasa. Uliza swali.
Ukanipatiako Musa na Noa.
Ndio.
Sasa
Amebaki Isa.
okay, hata kama amepaki Isa na Ibrahimu.
Sasa swali?
Sasa swali yangu iko hivi: wakati Nuhu waliambia kusimamisha dini na Ibrahimu na Musa, kweli Qur'ani ilikuwako?
Ndio. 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 Sasa unaona hapo ndio shida iko. Mpe maiki.
Si ndio kwa kweli?
Subiri sasa. Subiri sasa tunajibiwa. Tushauliza wakati wa Qur'ani ilikuwepo? Ustadh Anwar hali tafadhali mashkura sasa. Malizia kazi sasa.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna Wakristo wamesimama nje, wapatieni viti, viti vipelekwe. Hawa ni marafiki zetu, ni ndugu zetu katika binadamu, wakae waulize maswali zao. Peleka viti huko, pelekeni viti huko, ipelekwe viti. Kama kuna mtu ana swali iweke vizuri hapo kiti ya maswali. Kwa hivyo kama kuna Mkristo ana swali akae. If there is any Christian who have any question, bas just sit there, ask your question. Mzee wangu, hebu mpatie nini microphone. Uliuliza kama Qur'an ilikuwepo wakati wa Ibrahimu, si ndio?
Ndio.
Okay, kwanza tunaamini vitabu ngapi? Nne. Kuna Taurati, Zaburi na Injili na Qur'ani.
Na Qur'ani ndio
Injili ilikuwa wakati wa Ibrahimu?
ilikuwako, ilikuwako
Ushahidi?
Saidi, iko kitabu, iko kwa Biblia.
Ha? Mzee, unajielewa kweli wewe? Haya, Zaburi ilikuwepo wakati wa Ibrahimu?
Hapana, ilikuwa wakati wa Tauti.
Wakati wa Ibrahimu ilikuwepo
Nani?
Zaburi?
Bana.
Hapana, eh? Okay. Kwa hivyo vitabu vilikuja zikifuatana, si ni kweli?
Ndio.
Ilikuja Taurati ikaondoka, ikakuja Zaburi ikaondoka, ikakuja Injili ikaondoka, ikakuja Qur'ani ipo mpaka siku ya mwisho, kwa sababu ndio kitabu cha mwisho, sawa?
Ndio. Ndio. Sawa.
Kama vile Injili haikuwepo wakati wa Ibrahimu, vile vile Qur'ani haikuwepo. Kama vile Zaburi haikuwepo wakati wa Ibrahimu, basi Qur'ani haikuwepo. Qur'ani ilikuja baadaye ikaletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini vitabu zote hizi nne zote zinatoka one source, zote zinatoka katika Lauhul Mahfudh. Mwenyezi Mungu alipreserve hizi vitabu katika Lauhul Mahfudh, ubao uliohifadhiwa. Na Qur'ani imetoka huko, Taurati imetoka huko, Zaburi imetoka huko na Injili imetoka huko. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametueleza bal huwa Qur'anul Majid fi lawhin mahfudh.
Mahfuz.
Kwa hivyo Qur'ani imetoka katika Lauhul Mahfudh kama vile Taurati na vitabu vingine. Una swali nyingine?
Si ndio? Sasa swali yangu. Okay, tuna ukweli gani kama tunasema Ibrahimu kabla hiyo, tunaona kwa hiyo vitabu tatu, wakati ya Zaburi ilikuwa nini, wakati wa Tauti nini, nyuma ya nini, mbele yake.
Naam.
Sasa Torati ndiyo ilikuwa nyuma ya. Ndio tunataka kwa Torati. Torati hata hapa hakuna nini uzaidi yenye nasema ati
Si ulisomewa African Bible?
tulitaka tusome fashion nyingine kwa sababu hiyo si mbaya, lakini tunataka kulingana, tunataka
Kwa hiyo ni mbaya. Kama ni nzuri, ngoja kidogo, ngoja. Ni mawili hivi. Either uikatae useme ni mbaya ama uikubali.
kwa sababu hii
Ngoja kidogo. Mambo ni ngapi?
iko mbili.
Either ukatae ama ukubali, si ni kweli? Hiyo kitabu ya African Bible unakubali ama unakataa?
Okay, inakataa kwa sababu ilikuwa ya juzi Afrika, lakini nataka Biblia yenye zilikuwa ya kwanza,
Ah, tulia basi, ushakataa, subiri kidogo, tulia. Ushasema unakataa. Kwa hivyo Biblia kuna mengine inakubalika na kuna mengine inakataliwa.
si ndio?
Kwa sababu mnachagua ile kitu mnapenda, mnaacha ile mnachukia.
Sio kupenda, unajua
Unakataa kwa sababu imeshasema Uislamu na wewe hupendi.
sivyo, sivyo.
Subiri kidogo. Hiyo Biblia African Bible ingetaja Ukristo ni dini, ungekataa?
Mimi nakuambia
Ngoja wewe nisikize. Ingetaja Ukristo ni dini, ungekataa?
si tunalinganisha na nini version zingine,
Sijauliza makulinganisha, nasema hivi, ingesema Ukristo ni dini, ungekataa ama ungekubali?
si ndio? Kama
Sijasema si ndio, nasema hivi, Biblia ikisema Ukristo ni dini, utakubali unakataa?
si ndio? Kama nasema kama ukweli hakuna shida.
Sijasema si ndio, nasema Biblia ikisema Ukristo ni dini, wewe kama wewe utaikubali ama unaikataa?
Si mimi nakubali kama naongea ukweli, ndio,
Haya, kama inaongea ukweli, si ndio? Kwa hivyo saa zingine Biblia inaweza ongea uongo,
si ndio? Tumepata kama najua nini mwalimu wangu, tunaenda sasa
ingine uongo. Haya, sawa, tumekuelewa, tumekuelewa, mpatie huyo next. Tumekuelewa, mpe huyo. Maana yake ushaelewa Biblia kuna wakati nasema uongo na kuna wakati nasema ukweli. Mpe huyo kijana Abu Jahal. Charles, habari yako?
Salama sana Anwar.
Ehe, una swali ya kuuliza?
Swali langu 22:40 Qur'an.
22:40.
Yeah.
Some Suratul Hajj.
Hiyo haya ya Mungu inasema nini?
Inasemaje?
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Naam.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingalivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu
Ehe. Naam. Naam. Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu. Ehe. Naam. Ndio. Ehe. Naam. Ehe. Naam. Misikiti ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu.
linatajwa kwa wingi.
Haya, mpatie swali yako.
Swali langu liko hapa Anwar.
Uliza.
Mmesema Isa ni Muislamu, Musa ni Muislamu, Yaani manabii wote walikuwa ni Waislamu.
Sisi hatujasema, usitusingizie.
Mwalimu amekuwa hapa amesema.
Ngoja kidogo wewe. Sio sisi tumesema, ni Qur'ani imesema Isa ni Muislamu, Musa ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu.
Sawa.
Sisi tuseme kama nani? Sio sisi. Unajua nyinyi dini yenu wafuasi wanasemewa na viongozi. Viongozi ndo wanasemanga, sio Biblia. Nyinyi hamfuati Biblia, mnafuata wale wachungaji wanavyosema. Sisi hatufati vile watu wanasema.
Haya, sasa
Ni Mungu na mtume wake amesema. Subiri kidogo. Sisi ni qala Allah qala Rasulullah, basi hatusemi sisi, ni Mungu amesema Ibrahimu ni Muislamu, Musa ni Muislamu, Yesu ni Muislamu, manabii wote ni Waislamu. Ni Mungu amesema ndani ya Qur'ani, sio sisi. Usitusingizie.
Haya, naomba kwenye Qur'ani, Biblia, usiende kwa Biblia. Nitolee manabii hata watatu wenye wameingia kwenye msikiti na wasikuwe wanafunzi wao, manabii wenyewe wenye wameingia kwenye msikiti.
Kwa nani Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Nani aliyekuambia mtu akiingia msikitini ndio anakuwa Muislamu?
Haya, nabii mmoja mwenye amesilimu
Ngoja, subiri, wacha nikufundishe. Ngoja.
kwenye Qur'ani.
Subiri kidogo. Nini maana ya Uislamu? Uislamu ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa kusema hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa Allah. Umenipata vizuri? Ndio inaitwa tauhid. Wakati wa Muhammad unaongeza Muhammad ni mtume wake. Wakati wa Musa unasema Musa ni mtume wake. Kama uko wakati wa Ibrahimu, ukishakubali Mungu unakubali na mtume wake. Hii ndiyo mlango wa kuingia katika Uislamu.
Sasa kwa hao manabii nipe timu moja mwenye alisema hiyo maneno,
Subiri nimalize, ngoja. Ngoja kidogo nimalize. Kwani kuna nabii hajawahi sema Mungu ni mmoja? Hakuna.
akasema fulani ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Subiri kidogo. Ndio anasema hivi, katika zama za Nabii Musa, Musa alikuwa anasema Mwenyezi Mungu ni mmoja na watu wake walikuwa naamini Musa ni mtume wake. Hii ni very logic. Ngoja nimalize. Pili, msikiti, tukikuja katika msikiti, nyumba ya ibada.
Nakusikiza.
Msikiti ni nyumba ya ibada. Ikikosekana sasa, sio kwa swala haitaswaliwa. Mfano, wakati tulikuwa tunasoma University of Nairobi hapa Lower Kabete campus, hakuna msikiti ndani. Wanafunzi wanafanyaje? Wanatandika tu mkeka ama wanasali kwenye nyasi. Kweli uongo? Hata wakati wa Musa pia ilikuwa hivyo.
Hiyo ni kweli.
10:86, mpe usikilize Qurani, soma Farsi 86 inasemaje?
10:86 inasema baada billahi minash shaitani rajim.
Hiyo ni wakati wa Musa. Sasa sikiliza, walifanya misikiti nyumba ya ibada mahali gani? Soma hiyo.
10:86 inasema, na utuokoe kwa rehema yako na hao watu makafiri.
Ehe, naam, naam. 80 ngapi?
86 Na tukawapelekea wahi Musa
Enda 87. Na tukampelekea wahi Musa na ndugu yake.
na ndugu wake kwa kuwa watatengeneza majumba watu wenu.
Ehe, mwalimu soma vizuri, soma tena.
Na tukampelekea wahi Musa
Tukampelekea ufunuo Musa na ndugu yake Harun kuwa
na ndugu yake kwa watengenezeeni majumba
watengenezeni majumba, watengenezeni majumba watu wenu katika mji, na zifanyeni hizo majumba nyumba zenu hizo mlizozijenga ndiyo kiti.
watu wenu katika mji, na zifanyeni nyumba zenu ndiyo misikiti.
Mpe. Wakati wa Musa tunaambiwa, Musa na Harun wanaambiwa katika miji yao wajenge nini?
Nyumba zao ambayo itaitwa
Manyumba sawa. Kisha hizo majumba wazifanye nini?
misikiti.
Nipe andiko ngapi Musa alijenga kanisa?
Moja. Matendo 7:38.
Mpe Matendo, si wakati wa Musa.
Wewe maandiko inasomwa.
Soma basi, sina shida, soma. Soma na utayarishe African Bible pia isomwe. Hapa hakuna kukataa. Hapa hakuna kukataa. Ukisoma hii soma na hii, ndo asipotoe tafsiri.
Matendo
Mimi nilisema toa andiko Musa alijenga kanisa.
7:37.
Inasemaje?
Musa huyo ndiye aliwaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ehe, ehe, naam, naam, ehe, naam, ehe.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Yeye ndiye aliyekuwa ehe, jangwani, ehe. Soma hii, nini maana ya kanisa? Sasa naanza kusikitika.
Matendo.
Bahati mzuri Biblia zote ziko hapo. Wewe unakataa, soma. Unakataa kama nani? Soma.
Hiyo unakataa kwa nini sasa?
Mimi naikataa. Niko right.
Hauna haki ya kukataa, ni Biblia, sio Qurani hiyo.
Niko right.
Soma hiyo.
7.
Naweka Biblia ya Kizungu pia iseme church tusikie.
Si ni kusanyiko, soma.
Soma, si ni kusanyiko.
Sasa wewe niambie mahali wapi mahali Musa aliingia ndani?
Sio kanisa, jumba. Soma.
7.
Soma hiyo. Mimi sijauliza Musa aliingia katika kusanyiko. Mimi niliuliza wapi Musa alijenga kanisa. Ndani ya Qur'ani Musa na Haruni wanaambiwa wajenge majumba zao na wazifanye ni nini? Misikiti. Wapi Musa alijenga kanisa hata kwa bahati mbaya?
Wapi Musa akajenga msikiti? Wapi?
Nitakupa.
Inasema nini?
Soma hiyo.
Ndiye Musa huyo aliyewaambia wana Israeli, Mungu wenu Mungu ataupelekeni nabii kama mimi, atazaliwa kwa ndugu zenu.
Ndiye huyo Musa Ehe. Naam. Ehe. Endelea. Endelea.
Huyo huyo, huyo huyo alisimama, alisimama katika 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 mkutano.
Huyo Musa. Ehe. Alisimama. Ehe. Wapi? Wapi? Ehe. Oh, unaona? Alikuwa mkutano, sio kanisa. So mimi sijauliza masala ya kusanyiko na mkutano. Mimi nauliza kanisa. Kanisa aliyoijenga Musa ni gani? Sasa wacha niulize Biblia. Kwa kuwa Musa hajawahi kujenga kanisa, alijenga nini badala yake? Qur'ani ishasema ni msikiti. Biblia nayo 15:21 Matendo ya Mitume 21.
15 21.
Nisoma
Yesu akaondoka huko.
Matendo ya Mitume 15:21.
Matendo, samahani, Matendo 15 21.
Inasemaje?
15:21 inasema nini?
Ehe.
Kama ilivyoandikwa,
Naam.
kwa maana tangu zamani za kale
Ehe. Sio siku hizi, tangu zamani za kale Musa mwenyewe
Musa anao watu wahubiriwa mbele yake
anao watu wake wahuburiwa mambo yake.
mambo yake katika kila mji
Endelea. Katika kila mji, kama vile Qur'an imesema, katika kila mji mjenge majumba.
husomwa
Katika kila mji husomwa kila siku ya Jumamosi.
kila Sabato katika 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 masinagogi.
Wapi? Wapi? Ehe. Unaona, subiri, katika masinagogi. Hii ni lugha ya Biblia. Imesema Musa katika miji ameweka masinagogi. Nini maana ya sinagogi? Kwa kuwa Musa ni Myahudi na Wayahudi wamejenga sinagogi kwa amri ya Musa, nini maana ya sinagogi iliyojengwa na Wayahudi? Soma maana ya sinagogi sasa.
Sinagogi, sinagogi, msikiti, msikiti,
Sinagogi nini maana yake? Wewe kanisa, wewe unasoma, unasoma vibaya.
sinagogi, sinagogi, msikiti, msikiti.
Ehe. Naam. Wakina nani waliojenga? Kina nani?
Wayahudi.
Wayahudi walijenga msikiti.
Ndugu wangu Mkenya bana, Mwafrika.
Mpatie mic.
Na huyu kijana wako anapenda mic.
Sasa naruka, subiri. Mimi hapa sitoki.
Simpea alikuwa anaenda nayo nyumbani.
Charles, hapa mimi sitoki.
Ehe.
Nipe andiko Musa alijenga kanisa.
Mimi nimekupea
Umenipea mkutano, nataka ya kanisa.
kanisa ni hiyo mkutano. Kama unafikirianga kanisa ni jengo, kanisa si jengo.
Sasa oh, kanisa sio jengo.
Kanisa si jengo.
Haya, mpe.
Haya, ngoja, acha ujanja.
Mpe. Umesema kanisa sio jengo, mpe huyo. 16:18. Mpe huyo. Wewe unasema kanisa sio jengo mpaka ijibiwe. Ni jengo sio jengo. 16:18. Mathayo.
16
Naam. Soma hiyo 16:18.
16:18 Mathayo
Mathayo anasema kanisa sio jengo. Nani alikwambia sio jengo? Ehe.
16:18 inasema kama ilivyoandikwa, kitabu kisichokuwa na bismillahi wala a'udhu billahi.
Naam. Inasemaje? Ehe.
Inasema nini?
Naam.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, na juu ya mwamba huu nitalijenga, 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 nitalijenga kanisa.
Nami. Ehe. Wewe ndiwe Petro. Na juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu. Sio kujenga wewe. Ni mkutano. Nini? Nini? Mpe nini inajengwa?
Oh, fanya vizuri. Kwa hivyo hata Waislamu wanajenga kanisa. Sasa unajua umeingia. Kwa hivyo hata Yesu anaambia
Charles, andiko ni yangu.
Anwar, wewe mwenyewe umejikoroga.
Peana mic. Peana mic. Acha ubishi, peana mic. Andiko ni yangu, nimethibitisha kanisa ni jengo. Wapi Musa kajenga kanisa? Ndio swali very simple. Wapi Musa kajenga kanisa? Kanisa sio kusanyiko tu, kanisa ni jengo, linajengwa, inawekwa msalaba juu. Wapi Musa kajenga kanisa? Mimi nimetoa Musa, kila mji aliweka misikiti, kila mji aliweka msikiti.
Na nitatoa andiko Yesu wakati wake kulijengwa msikiti. Nitatoa Luka 7:3, soma isome kwanza. 7:3 Luka.
Luka 7:3.
Kabla usome mpatie kwanza. Wapi Musa alijenga kanisa?
Anuari. Waje kupoteza watu.
Toa.
Tuende pole pole.
Waislamu toa sitoe.
Kutoa nakupea, hiyo sio big deal kwangu.
Toa. Alijenga kanisa. Toa.
Hiyo sio big deal.
Hiyo sio.
Hapa ni hivi, wamesema Musa alijenga sinagogi, sawa?
Wacha kubisha. Ngoja.
Na sinagogi kaambia watu ni msikiti.
Charles, Charles, Charles.
Sinagogi hapa kwa Qur'ani si msikiti.
Hivi. Charles.
Kuna masinagogi na msikiti.
Charles, peana mic, peana mic, peana. Hatuzungumzii Qur'ani, tunazungumzia itikadi ya Biblia. Huwezi kutafsiri Biblia kupitia Qur'ani, huwezi. Biblia ina tafsiri yake, Qur'ani ina tafsiri yake. Huwezi ukatranslate Bible verse na Bible narration kwa aya ya Qur'ani. Qur'ani ina term zake na terminology zake, na Biblia ina zake. Biblia ishasema sinagogi ni msikiti. Usiende kwa Qur'ani kutafuta msaada, upati. Msaada wa Qur'ani sio ya kupatiana Biblia. Msaada wa Qur'ani ni kupatiana Waislamu. Nyinyi msaada wenu ni wa Biblia. Biblia ndio imesema sinagogi ni msikiti. Ukitaka kukataa, kataa Biblia, usikimbilie Qur'ani. Wapi andiko Musa alijenga kanisa? Tushapata amejenga msikiti. Wapi andiko Musa alijenga kanisa hata kwa bahati mbaya? Mpe. Toa.
Anuari, uko na spidi na hiyo ujanja tunaijua.
Toa. Spidi ni yangu. Toa, wacha mchezo.
Na kupea maandiko.
Wewe toa andiko Musa alijenga kanisa.
Alijenga kanisa lakini hajajenga msikiti.
Ashajenga msikiti, tumepata.
Hakuna mahali andiko kwa Qur'ani Musa amejenga msikiti.
Mpe. Kwa Biblia sio Qur'ani.
Kwa Qur'ani. Wewe unaamini kitabu gani?
Nasema hivi. Nasema hivi.
Wewe unaamini kitabu gani?
Ngoja kidogo.
Wewe unaamini kitabu gani?
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Wewe unaamini kitabu gani?
Mimi Qur'ani nishatoa.
Wewe unaamini kitabu gani Anuari?
Majumba yao umefanya ni msikiti. Mpe, mpe.
Kwanza wewe unaamini kitabu gani?
Mpe, si nilitoa. Musa wameambiwa majumba zao wafanye nini? Msikiti. Tayari majumba ni msikiti. Labda uniambie Musa hakuwa na nyumba. Qur'ani na kutolea 10:86. Qur'ani 10:87. Soma hiyo farsi. 10:87.
10:87.
Nishatoa. Musa wanaambiwa majumba yao ni misikiti. Tayari akiwa na nyumba tayari ni msikiti. Sasa tayari tushapata ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia pia tumepata Musa ana msikiti pia. Soma hiyo.
Na tukampelekea wahi Musa na ndugu yake kuwa watengenezeeni majumba
Ehe, Musa na ndugu yake kuwa watengenezeni majumba watu wenu katika mji,
watu wenu katika mji, na zifanyeni nyumba zenu,
na zifanyeni, ni amri, sio hazipo, ziko tayari. Zifanyeni hizo nyumba zenu ndio nini?
ndiyo
Nini?
misikiti.
Unaona, wakati wa Musa majumba tayari ni misikiti, hatuna shida hiyo. Wapi aya ndani ya Biblia Musa kajenga kanisa? Mpe, utajibu mpaka useme kwamba nasema hivi.
Anuari, nisomee baruani, somee baruani, somee baruani, soma baruani, soma baruani, soma hii baruani hapa hapo, soma hapa 10:80.
Subiri kidogo, mpaka useme nasema hivi, nasema hivi. Mpe huyo, mpe huyo, utatie soma wewe, patia huyo.
Soma hapa
Matendo ya Mitume 15:21. Mimi nimekuuliza ndani ya Biblia, nimekuuliza ndani ya Biblia, soma hiyo. Unatoroka Biblia? Soma hiyo 15:21.
Matendo 15:21 inasema mwalimu, basi
Inasemaje? Naam. Ehe.
kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubiriwa mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Naam. Tangu zamani za kale. Ehe. Ehe. Naam. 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 Unaona eh? Sawa, baruani itasomwa. Msikiti ni nyumba ya ibada, imesema fanyeni nyumba zenu nyumba za ibada. Hiyo baruani soma. Ukishamaliza baruani ajibu swali yangu. 10:87.
Na tukampelekea Musa na ndugu yake wahi huu, watengenezeni majumba watu wenu katika Misri, na zifanyeni
Naam. Ehe. Ehe. Naam. Naam. Endelea. Na zifanyeni hizo nyumba nyumba zenu
nyumba zenu ndiyo mahali mahali mwa ibada.
nini? Wa nini? Ibada. Nyumba ya ibada ni msikiti. Aya haikatai. Soma shehe.
Inasema nini?
Ehe. Subiri wewe. Tulia wewe, soma. Nyumba ya ibada ni msikiti.
Tukawafunulia Musa na nduguye Haruni kwa amri wafanye nyumba za kukaa.
Ehe. Naam. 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 Tulia wewe.
Wewe ndio unatupangia.
Wewe unatupangia tunasoma maelezo.
Wewe unatupangia.
Wewe acha mchezo, acha ukora, acha ukora, acha isomwe. Si yeye alisema tusome hiyo kitabu. Sasa anakataa nini tena? Ngoja. Si ulisema tusome hiyo kitabu.
Tunasoma. Soma mwalimu. Soma aya, soma maelezo zote mbili. Unakataa ati soma hapa, hapa usisome.
Yaani wewe ni mgeni na unataka kutupangia.
Hapa soma na hapa usisome. Na yeye ndo alisema tusome hiyo.
Mwalimu, mgeni akupangia nyumba.
Wacha kupanga, anaweka mkono anaficha. Anaweka mpaka mkono. Ati hapo soma, lakini hapo usisome.
Acha kusomee.
Subiri mwalimu. Hiyo, subiri mwalimu. Soma hiyo na soma sharhi yake na soma zote.
Toa mkono.
Toa mkono.
Toa mkono.
Wala kawaida kabisa.
Haya, toa mkono. Haya, toa mkono.
Toa mkono isomwe. Kwa nini unaficha? Ni nini anaficha?
Na tukampelekea Musa na nduguye wahi huu, watengenezeeni majumba watu wenu katika Misri, na zifanyeni nyumba zenu ndiyo mahali wa ibada.
Ehe. Ehe. Naam. Naam. Endelea. Nyumba Ehe. Wa nini? Nini maana yake? Soma sharhi. Soma sasa.
Tukamfunulia Musa na nduguye Haruni kuwa amri wafanye nyumba za kukaa
Tukamfunulia Musa na ndugu yake Haruni Ehe. Wafanye nyumba za kukaa watu wao Ehe.
watu wao katika nchi ya Misri, na watu wa imani wenye kufuata wito wa Mwenyezi Mungu wazielekee nyumba hizo, na wewe wanashika sala
Naam. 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 Ehe. Wao wanashika sala Ehe.
kwa sura ya ukamilifu.
Unaona sasa? Ametoroka, amekimbia.
Kakimbia.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hebu niwaone Waislamu kwa ishara ya mkono. Waislamu, Waislamu. Kakimbia. Haya chini. Wakristo wanampenda Mungu. Wakristo wanampenda Mungu. Christians who love God. Wakristo wanampenda Mungu. Kuna kaka yangu, hebu njoo nisalamie kaka. Pita upande huu. Kuongea na Abu Jahal, mimi niko na nini?
Viti, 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 viti. Allergy, allergy, allergy.
Niko na allergy. Hebu Wakristo wanampenda Mungu niwaone. Kuna kaka yangu hapa, kaka njoo. Hebu leteni kiti.
Kiti, kiti.
Kiti, kiti. Muongo ashakimbia. Mkweli ashafika. Haya, kaa hapa kakangu. Hebu wapatie hao vijana wangu mic niwasikie. Kuliko kuongea na Abu Jahal, afadhali niongee na hao vijana.
Na kijana yake pia.
Yaani amepigwa viboko mpaka akakimbia. Ameenda kupiga simu chache. Wewe kaka, kaa hapo, mpatie kiti kingine huyo mtoto wa Abu Jahal. Mpatie ni kiti kingine. Ama simama tu, una faida kaka. Kaka Una faida gani kaka?
Ukweli umejulikana. Ukweli umejulikana.
Msimpe kiti.
Ukweli umejulikana.
Haya, ushapewa kiti. Haya, basi Waislamu wanakupenda. Kijana, habari yako?
Nzuri.
Karibu katika mkutano. Ungependa kuwa Muislamu?
Hapana.
Una swali ya kuuliza?
Hapana, sina swali mimi.
Nikuulize. Mimi nikuulize.
Eh.
Uko tayari nikuulize?
Niko na jibu nitakupea.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Unaendanga kanisa?
Eh.
Oh, nani alikuambia uende kanisa?
Nilipelekwa na wazazi wangu.
Oh, ni wazazi walikupeleka?
Wewe nani alikupeleka?
Oh, 10:86 Mathayo, sikiliza wazazi wako. Mpe kwanza, mpe. Ati ni wazazi walikupeleka?
Eh.
Wale watu wa nyumbani mwako, baba na mama ndio walikwambia uende church.
Eh.
Sikiliza Yesu anasemaje? 10:36.
Inasema nini?
Ehe.
Na adui
Yesu anakwambia na adui za mtu kama wewe wa wapi?
za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ati nini? Soma tena. Soma tena.
Na adui za mtu
Na adui wewe rafiki yangu, adui zako ni wale Endelea.
ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba
Apendaye baba akaenda church, akapenda mama akaenda church kuliko mimi, kuliko mimi Yesu nilienda msikitini.
au mama kuliko mimi, kuliko mimi Yesu, anistahili.
Mpe. Umesikia hayo maneno?
Eh.
Kuanzia leo unaacha baba na mama, unafuata nani? Unafuata nani? Unafuata Yesu, sawa? Sawa?
Nafuata Yesu.
Yesu eh? Yesu akiingia mahali utaingia?
Eh.
Akiingia mahali unafanyaje?
Naingia.
Mpe usikilize aliingia wapi? Luka 4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Yesu akaenda Nazareti. Huko ndo mahali Yesu alilelewa. Na ilipofika siku ya ibada
akaingia sinagogi
akaingia katika sinagogi Mpe.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu aliingia wapi?
Sinagogi.
Desturi ya nani?
Yake.
Nini maana ya desturi?
Kawaida.
Kawaida ya Yesu ikifika wakati wa ibada anaingia ndani ya nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi ni nyumba wamejenga Wayahudi. Kiswahili ni nini? Haujui?
Mimi naweza sema ni supermarket, wewe unaweza sema nini? To guess. Wacha tuangalie Yesu alienda nyumba gani ya ibada ndio umfuate, si ni kweli? Mpe asome Luka 4:16.
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti huyo Yesu, na huko ndo mahali Yesu alilelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na ilipofika siku ya ibada
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Tumejifundisha ilipofika siku ya ibada Yesu ameingia wapi?
Sinagogi.
Nini maana ya sinagogi? Wewe hujui, si ni kweli? Na mimi sijui. Biblia ikisema tufuate, Biblia ikisema tunafaa kufuata au tukatae?
Tunafaa kufuata.
Sikiza Biblia inasemaje, mpe yeye mwenyewe asome. Wayahudi wamejenga nini?
Sinagogi, msikiti ya Wayahudi.
Kanisa waliojenga Wayahudi. Soma vizuri, unasoma vibaya.
Sinagogi, msikiti ya Wayahudi.
Ni kanisa iliyojengwa na Wayahudi, unasoma vibaya. Hebu iangalie vizuri. Toa macho nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Boriti. Nasema hivi, toa macho yako boriti, isiseme ni msikiti.
Sema iko sawa.
Inasema ni wapi?
Msikiti ya Wayahudi.
Wayahudi wamejenga nini?
Msikiti.
Yesu akafanyaje?
Kaingia.
Na wewe ukimfuata Yesu ukaenda msikitini, watu watasema umekuwa dini gani?
Islam.
Kumbe Yesu anataka uwe nani? Anataka uwe nani?
Islam.
Saa ngapi?
Si sahi.
Saa ngapi?
Unajua lazima kwanza nisome some alafu nijue huko mbele.
Oh, lazima usome soma kidogo. Lakini ushajua Yesu ni Muislamu na anaenda msikitini, sawa?
Nijue huko mbele. Sawa.
Hiyo ushajua na umeona imeandikwa.
Eh.
Haya, mpo una swali ya kuuliza?
Mimi sina swali.
Huyu mpatie. Kaka yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Gerard.
Gerard, unaendanga church?
Haya, nimekawia.
Muda mrefu eh? Na hata usiende. Umefanya vizuri. Na hata usiende huko. Nini kimekufanya usiendage church?
Takana
Eh?
Watu wako smart sana.
Wako smart sana. Wamevaa sana. Wamevaa kama wabunge, suti na tai. Na hawataki kuvaa kanzu. Unaonaje wewe Muislamu sasa?
Islamu lazima nisome Qur'an kwanza.
Tutakusomesha. Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Wangapi? How many people are welcoming him? Waislamu takbir. Waislamu wanakukaribisha. Na Uislamu kabla usilimu tunaamini hii, mpe huyo usikilize. Sura ya pili aya 285.
285 inasema bana,
Inasemaje? Sura ya pili aya 285.
inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sikiliza imani ya Kiislamu, unaposilimu unaamini nini?
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake
Mtume Muhammad ambaye ni mtume wa Mungu ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mungu wake, na Waislamu pia wameamini hayo yaliyotoka kwa Mungu.
kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo. Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Waislamu wote mpe. Jambo la kwanza tunaambiwa Waislamu wote wamemwamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ukisilimu utakuwa unamwamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Mpe, endelee.
na malaika wake
Mpe. Pili tunaambiwa, hebu mbadilishane. Ya kwanza ni kumwamini Allah Mwenyezi Mungu. Ya pili ni gani?
Kuamini malaika wake.
Malaika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana malaika wake, unafaa kuwaamini hawa ni malaika wa Mungu, si ni kweli? Mpe, endelee.
na vitabu vyake.
Mpe. Vitabu vyake ni vingi, ni moja.
Ni moja.
Kitabu ni moja, vitabu.
Ni vingi.
Kwa hivyo kuamini vitabu vyake vingi, sawa? Kwa hivyo vitabu vya Mungu vyote ukisilimu unafaa kuviamini. Kuna Taurati, Zaburi, Injili na hii Qur'ani, zote ni vitabu vya Mwenyezi Mungu, unafaa kuviamini. Ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, ya pili ni kuamini malaika wake, ya tatu ni kuamini vitabu vyake. Mpe, endelee. Ya nne ni gani?
Na mitume yake.
Mpe. Kuna nyingine, mitume wake. Mitume wake ni wengi, ni moja?
Ni wengi.
Wengi. Kwa hivyo mitume wa Mungu wote ukiwa Muislamu unafaa kuwaamini, kuanzia baba yetu Adamu uje mpaka Noa, Ibrahim, Ishmail, Isaka, Jacob ambaye ni Yaqub, Na wana wake, wale watoto wake Yusufu na wengine wengi mpaka ufike kwa Daudi, Suleimani na nani mwingine, Musa na Zekaria na Yohana ambaye ni Yahya Mbatizaji, Yahya yani Yohana Mbatizaji, na Yesu, na wa mwisho ni Muhammad. Hao wote ni mitume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Wote unafaa kuwaamini, sawa? Mpamalizie.
Nao hao Waislamu
Nao hao Waislamu ambao wewe unataka kuwa join na mtume wao ambaye ni Muhammad husema hivi:
na mtume wao husema hatutofautishi baina yote katika mitume yake,
hatutofautishi baina yoyote katika mitume wake, wote mitume wa Mungu, wote wote mitume wa Mungu tunawaamini.
wote wote tunawaamini, Na husema tumesikia na tumetii.
Na pia tunasema tumesikia maneno ya Mungu Mpe. Unasikia amri ya kutii, unasikiliza maneno ya Mungu na unatii.
Nataka kuuliza swali.
Uliza.
Kwa nini Qur'an imeandikwa Kiarabu na sisi ni wa Kenya?
Kwa nini Qur'ani imeandikwa Kiarabu na sisi ni wa Kenya? Oh, mtume aliyeteremshiwa Qur'ani, mtume aliyeteremshiwa Qur'ani alikuwa ni Mwarabu, akaletewa Qur'ani kwa lugha yake ya Kiarabu. Umenipata vizuri eh? Na mtume yeyote alikuwa anazungumza lugha ya watu wake. 14:4 Qur'ani, sikiliza hiyo. Wale watu wake wa nyumbani mwake, wale mtume anakuwa anazungumza katika lugha yao, na mtume aliambiwa wandhir ashiratakal aqrabin, anza na watu wako wa karibu. Watu wake walikuwa ni Waarabu, angezungumza nao Kizungu hawangemuelewa. Kwa hivyo anaanza na watu wa nyumbani. Ndio maana Kizungu inasema charity begins at home.
At home.
Unaanza na watu wa nyumbani kwanza, ndio uende kwa next. Yeye alikuwa ni Mwarabu na watu wake wa karibu walikuwa ni Waarabu, ndio baadaye akaambiwa ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Ya ayyuhal mudaththir, ewe unayejifunika funika, qum fa'andhir, simama uende uonye wanadamu. Baadaye ndio ilikuja hiyo. Kabla sikiliza sasa, soma hiyo.
Inasema naudhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Na hatukumpeleka mtume yoyote
Mungu anasema hatukumpeleka mtume yoyote isipokuwa mtume huyo akikuja kwa lugha Mpe kwa lugha ya watu
isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
wake.
Yesu alikuwa anazungumza kwa lugha ya watu wake, sawa? Si alikuwa ni Myahudi na anakuwa anazungumza Kiyahudi, si ni kweli?
Ndio.
Na Wayahudi na Waarabu ni ndugu, baba yao ni Ibrahim, ni Ishmael na Isaka, si ni kweli?
Ndio.
Muhammad kwa sababu ni Mwarabu na watu wake ni Waarabu, akawa anazungumza kwa Kiarabu kwa sababu ya watu wake. Umenipata vizuri eh? Qur'ani ikateremka kwa Kiarabu, baadaye ndo akaambiwa aende aonye watu wote. 26:214, soma aya, soma Sheikh.
26
214.
214.
Inasemaje?
Inasema naudhu billahi minash shaitani rajim.
Sikiliza hiyo.
Wala mimi sitawafukuza walioamini.
Hapana.
26 114.
214.
214.
Usinitie virus. Soma.
Na uwaonye.
Mtume anaambiwa na uwaonye jamaa zako, yani watu wako wa nyumbani walio karibu nawe,
jamaa zako, walio karibu nawe, na uinamishe bawa lako.
Soma maelezo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kabla ya kupewa amri,
kabla ya kupewa amri
ya kuwalingana watu wote,
kuwalingania watu wote, kabla ya kupewa amri ya kuwalingania watu wote katika Uislamu, kwanza
katika Uislamu, kwanza aliletewa amri hii,
aliletewa amri hii
ya kuwalingania jamaa zake waliokuwa karibu naye.
Mpe. Kabla ya kuja amri ya watu wote, kwanza alianza na watu wa karibu ambao walikuwa ni Waarabu, si ni kweli? Qur'ani ndio ikaja Kiarabu. Baadaye mtume anaambiwa aende uonye watu wote. Ikatafsiriwa Qur'ani kwa lugha ya dunia mzima. Umenipata? Saa hii tuko na kitabu ya Qur'ani hapo. Kulia ni lugha gani? Angalia. Lugha gani?
Kiarabu.
Na kushoto
ni Kiswahili.
Kiswahili. Hii Kiarabu tumepreserve ili mtu anayezungumza Kiarabu akisoma hii ya Kiswahili akiona ina makosa anarudi kwenye original. Si ni kweli? Hii Kiswahili si ni translation? Ukishasoma ile translation, binadamu anaweza translate vibaya, si ni kweli?
Ukiona ametranslate vibaya, unarudi kwa ile Kiarabu upate ile original information, si ni kweli?
Ndio.
Lakini wazungu waliotuletea Biblia hawakuleta original, walileta translation after translation after translation. Kwa kuwa ni translation na ina makosa, ikaanza revised standard, revised standard, revision after revision, na mwisho ikatokea version ambayo ndani yake kuna makosa mengi. Lakini sisi kwa Qur'ani Kiarabu imekuwa preserved na ile Kiswahili iko. Kama ni Kijaluo, Qur'ani ya Kiarabu iko hapo na ya Kijaluo iko hapo. Kama ni Kikuyu, Qur'ani ya Kiarabu iko hapo na ya tafsiri ya Kikuyu. Kama ni Kizungu, ukifungua utakuta kuna Qur'ani ya Kiarabu, muonyeshe Kiarabu na nini nyingine?
Na Kizungu.
Kizungu. Kwa hivyo imetafsiriwa kwa lugha yote na original iko preserved. Ndio mtu asidanganye mtu. Umenipata vizuri eh? Sasa umeelewa?
Ndio. Nimeelewa sasa.
Uko tayari sasa?
Ai, na ngoja kidogo.
Ai, rafiki yangu. Uko tayari kuwa Muislamu? Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Busia.
Eh, Busia. Busia Waislamu ni wengi. Unaonaje wewe Muislamu?
Lazima nijue dini ya Kiislamu kwanza.
Tutakufundisha iliyobaki msikitini. Imebaki kidogo sana, na hiyo kidogo imebaki msikitini utafundishwa. Unasemaje?
Nikiwa mdogo nimelelewa na Biblia.
Naam. Umelelewa na nini?
Na Biblia. So Qur'an nimeiona leo.
Ehe. Qur'ani umeona leo. Sasa unasemaje?
Tan dhexdeeda
Lazima nijue Qur'an kwanza na Biblia ndio nijue ukweli iko wapi.
Ehe. Ukweli tayari tushakueleza, ukweli ni Uislamu na Qur'ani ni maneno ya Mungu. Ukishasilimu unajifundisha msikitini. Kuna swali nyingine?
Swali ya mwisho yenye nataka kuelewa, like ukisoma Biblia inasema Yesu alikuwa mtume.
Naam. Naam. Alikuwa mtume.
Alikufa akafufuka.
Naam.
Na kwa Qur'an sioni penye Muhammad alifufuka.
Naam.
Kwa nini?
Oh, Muhammad pia kwanza ni mtume kama Mungu, na sio kila mtume akikufa anafufuka. Umenipata vizuri eh? Sisi kwa imani yetu Daudi amekufa, si yuko kaburini? Na ni mtume wa Mungu na ameandika Zaburi.
Naelewa.
Musa si ameandika Taurati? Si amekufa yuko kaburini? Na Muhammad ni hivyo. Kwa Yesu sisi ni tofauti. Tunaamini alinyanyuliwa bila kufa. Alifanywaje?
Alinyanyuliwa.
Hakuuawa msalabani. Msalaba ni laana, ni alama ya laana. Na sisi tunaamini mtume wa Mungu hawezi pelekwa katika chombo cha laana. Alinyanyuliwa mpaka mbingu ya tatu, na atarudi akiwa Muislamu, na atakaa na Waislamu, atawafundisha Waislamu, na ataoa na atakufa na atazikwa. Hiyo ndio tunaamini ni mtume wa Mungu, hajakufa, alinyanyuliwa. Hii ya kusema amekufa ni uongo. Kuna swali nyingine?
Sina.
Sasa unaonaje ujoin? Eh?
Ni ngumu sana.
Ngumu sana.
Ngumu sana.
Unaamini Yesu ni mtume wa Mungu?
Hiyo naiamini.
Na wale wanasema Yesu ni Mungu unasemaje?
Si kuna Holy Trinity ama?
Kuna watu wanasema Yesu ni Mungu, unakubaliana na wao ama unakataa?
Nakubali hapo.
Unaamini Yesu ni Mungu na ni mtume?
Ndio. Yote.
Sasa unaona umechanganywa. Ushachanganywa tayari. Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Mmoja. Hakuna Mungu wawili, si ni kweli?
Ndio.
Huyo Mungu mmoja ametuma nani?
Yesu.
Akawa ni mtume wake, si ni kweli?
Ndio.
Ukishasema Yesu pia ni Mungu, hao watakuwa ni wangapi?
Wawili.
Sasa si unaona hiyo nimedanganywa. Mungu sio wawili, ni mmoja na ametuma Yesu. Kwa hivyo wamedanganya, wamekudanganya walipokuambia Yesu ni Mungu. Wanataka kukupoteza maksudi. Mtume wa Mungu, nabii wa Mungu hawezi kuwa tena ni yeye ndo Mungu. Si ni kweli?
Ndio.
Unaonaje utoke katika hiyo uongo?
Lazima tutaongea kidogo.
Tutaongea kando eh? Haina shida, tutaongea kando. Waislamu.